Ni kama utani tu, alisema kwamba aenda kwenye pati ya rafiki yake. Ujue mpaka sasa siko sawa kabisa.
Kwa nini uko sawa tena?
Kwa tukio ambalo imetokea hili, kiukweli limenifedhehesha sana, limeniumiza sana Juma.
Mimi najua ndugu yangu kwamba nimekufedhesha na nimekuumiza. Najua kwamba mpaka sasa hivi katika akili yako huko sawa kabisa. Labda ulikuwa unataka kusema.
Hii pia sijui, kwa sababu yeye anasema kwamba hakuwa yeye, ile ilikuwa ni pombe, alikuwa amelewa tu.
Ndugu yangu, nakushangaza sana. Ndio tukupa yale mambo ya Delila na Samson. Ndugu yangu, kwa nini unakuwa unaongopewa ongopewa sana? Yaani pombe ndio imechukua hivyo kweli?
Hapana, sio hivyo, kwa sababu yeye alisema kwamba anaenda kwenye pati ya rafiki yake, na mimi kama mume nikamruhusu. Sasa nashangaa kesho asubuhi tukio la ajabu linatokea. Yaani mimi mke wangu wa kutuli kwenye mitandao kiasi hicho.
Mimi siamini katika kutrendi, ila pia naamini kwamba shemeji amefanya makosa, na kama amekwambia yeye kwamba zilikuwa akili za pombe, basi usiangalie katika akili za pombe, usimwangalie katika kutrendi, usimwangalie katika vitu vingine. Mimi natumaini ndugu yangu wewe ni mtu ambao unampenda sana shemeji yako.
Mimi nakwambia hivi, yaani nimechoka. Yaani kama inawezekana yule demu nimpige tu chini, kwa sababu siwezi kukaa na mwanamke ambaye thamani yake haitambui, mwenyewe pia hajijui yeye ni nani. Yaani ninapotembea watu wananiangalia mimi, unaona kama pale mnaangalia video za mke wangu, na pia umekaa tu unashirika pamoja. Yaani sielewi nifanye nini.
Najua umeumia, usichukue maamuzi mabaya. Nakuomba usichukue maamuzi mabaya kabisa. Mifano mingi inatolewa kwamba mtu anachukua maamuzi mabaya, anajiua, anakunywa pombe nyingi, analewa, anazima hivyo. Lakini nakuomba ndugu yangu usichukue maamuzi mabaya. Nakuomba please.
Mimi siwezi kwa kweli, siwezi kuvumilia kwenye hili.
Yaani sio kusema tu. Sio kusema tu. Unajua maumivu gani unapitia wewe. Nakuomba please usimwache. Najua unaumia. Na hii sio ya kipolepole kwamba maumivu unaweza ukayachukua tu ukayahifadhi, ukayakubali tu jinsi yalivyo. Wewe unaumia, unapitia kipindi kigumu, inahitaji faraja, inahitaji amani ya moyo wako uwepo, tulizo la moyo wako liwepo. Ndio maana kusihi ndugu yangu, nitakupa nawe bega kwa bega. Ila please nakuomba usimwache.
Sawa,